Amen.
Bwana asifiwe watu wa Mungu.
Amen.
Basi hii risala kwa mgeni rasmi, Kanisa la Church of God Kikomakoma, risala kwa mgeni rasmi. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote tunakusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Pia tunakukaribisha kwenye harambee hii. Karibu sana. Ndugu mgeni rasmi, kanisa hili la Church of God Kikomakoma lilianza ujenzi wa kanisa jipya na la kisasa mwaka 2021 likiwa na waumini 240. Linaendelea kukua na kuongezeka hadi kufikia waumini 615. Aidha, kanisa hili lina malengo yafuatayo. Lengo la kwanza, kukamilisha ujenzi wa kanisa la kisasa ifikapo 2028 kanisa liwe limekamilika. Namba mbili, kuendelea kuwajenga waumini kiroho na kimwili. Tatu, kuongeza vyumba vya madarasa na vyoo. Na nne, kujenga uzio na sehemu ya kupaki magari. Ndugu mgeni rasmi, kutokana na malengo hayo, kanisa limechagua kukamilisha ujenzi wa kanisa kwanza na malengo mengine yatafuatia. Katika ukamilishaji wa kanisa hilo tuna mahitaji yafuatayo, na ndiyo lengo lililotufanya tukutane wote siku ya leo. Moja, tunahitaji mabati 615 kwenye mabano yale mabati ya migongo mpana. Mbili, vyuma pamoja na alcobond za kuzibia hanamu. Tatu, milango na madirisha. Kwa hatua ya ukamilishaji uwezekaji, ili tukamilishe, tunalenga kukusanya kiasi cha Tanzania shilingi milioni 40. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na wageni waalikwa wote, tunaamini kuwa tutashirikiana wote leo kukamilisha hitaji hilo. Ikiwapendeza tufikie lengo au tuzidishe. Mwisho, tukutakie wewe na familia yako na wageni wetu waalikwa wote, na tuwatakie utekelezaji mwema na safari njema mrudipo nyumbani. Risala hii imeandaliwa na kusomwa, imeandaliwa na kamati ya ujenzi kwa niaba ya kanisa la Church of God na kusoma kwenu mwenyekiti wa ujenzi Subira Godfrey Blessimo. Asanteni sana. Wow. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katibu, naomba kidogo tu nishukuru, maana wageni wangu hao nilikuwa sijawakaribisha. Wageni karibuni sana. Watumishi wa Bwana mliotufikia na nyie karibuni sana. Lakini na kwaya mbalimbali wote mliotufikia na nyie tunawakaribisha, karibuni sana. Nyie mkifika na mkagusa mfukoni mwenu, yani mnakuwa mnanipalilia mimi ka nafasi niko pia na kanisa. Mkichanga nasikia mwenyekiti wa ujenzi. Asante, mimi nazidi kunenepa. Muendelee hivyo. Na leo na lengo letu la milioni 40 kuna uwezekano likazidi tukafikisha hata milioni 100. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru sana katibu, wageni karibuni sana.
Amen. Amen. Basi tumpigie makofi msoma risala yetu vizuri kabisa. Wapendwa, sasa kama nilivyotangulia kusema mwanzoni, kazi yetu sio haba, nitolee password hiyo. Tumepambana, risala ni hiyo kwamba moja lengo ambalo tumelipa kipaumbele ni kukamilisha uwezekaji na tunataraji kupata milioni 40. Lakini kwa kanisa na wageni ambao wametufikia, tumefaulu kupambana. Tumefaulu kupambana. Hivi na mimi nimepambana kweli? Kanisa wamefaulu kupambana. Wamepambana, wamepata pesa taslimu. Ahadi zikiwa nje, si ndio? Ahadi zikiwa nje. Nazo pengine zitasemwa baadaye baada ya kujumlisha ahadi zao. Wamepata milioni 10 na Mbona sasa simu inazima? Wewe fungua tena. Yaani unajua hela kubwa lazima uitamke vizuri, sio unaiwaisha waisha. Yaani kuna namna inatengeneza usikivu. Hii ni hela kubwa sana. Yaani nimepambana mpaka mimi nahisi baridi. Na hapo wageni rasmi kama kina nani hapa bado hawajafanya mambo yao. Tumepata milioni 19 na 155,000. Fika na mimi. Asante, asante. Sasa hii 65 mimi nikafikiri tu mtu anaweza akasema sasa 30 na ngapi? 35 ili ikamilike milioni 19 na laki mbili. Yaani inabebeka kichwani milioni 19 na laki mbili. Tutapeleza tu 35. Ikamilike milioni.
Ni kijana wa babu. Jana wakati mimi dukani nilimkuta babu mwenyewe akaniambia, "Mwalimu, vijana watafanya. Mimi nimechoka. Wameleta shilingi 50,000, naomba niweke hapa mezani."
Wow, wow, wow. Juga amerudi tena juu ya 50, anaongezapo tena shilingi 5,000. Yaani mnaweza mkajumlisha tu, na hapa hatuna haraka sana kivile, kwa sababu kinachotafutwa ni hicho. Kinachotafutwa ni hicho. Ehe, tunaendelea. Tunaendelea, tunaendelea. Tumefikisha laki mbili na ngapi? 19 laki mbili na ngapi hapa? Maana zimekuja kuja, ukiongeza nayo 50 na ngapi ongezeka hapo? Milioni 19 laki mbili na 242,000. Sawa, hiyo ni ile ya mara ya kwanza ya wapendwa. Alafu tukaja kwa wengine wamepata shilingi ngapi? Milioni 12. Milioni 12 laki tano na elfu thelathini. Milioni 12 laki tano na elfu thelathini. Ukijumlisha hapo unapata ngapi? Milioni 31 laki saba na elfu sabini na mbili. Milioni 31 laki saba na elfu sabini na mbili. Milioni 31 laki saba na elfu sabini na mbili. Hiyo ndiyo kazi tulio sasa. Ziandike hizo milioni 31 laki saba na elfu sabini na mbili. Yaani naanza kuziota milioni 31 laki saba na elfu sabini na mbili. Yaani hizo ndizo tumepambana nazo kwa leo. Halafu haya makofi na vigelegele hayatoshi. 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 Wow. Amen. Ambaye pia alinilea katika huduma miaka hiyo. Ambia karibu Home Church of God tupambane, ila baadaye akachomoka. Sasa hizi kazi zilikuwa ni za kwake, kwa hiyo sina mashaka hapa anaweza kuendelea kwa sehemu yako. Kwanza unajianzia wewe, alafu baadaye unaenda, ila sikuelekezi, yani wewe utakapobarikiwa kufanya. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Makofi kwa Yesu aliye hai. Kwanza nianze kumshukuru Mungu ambaye
Samahani, niwie tu radhi.
Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sina maneno mengi, napiga 100,000.
Wow, wow, wow. Ana maneno mengi, anachapa 100,000, makofi na vigelegele vingi, 10,000 hiyo. Naamini laki inafika, ikipungua utasema hana wasiwasi huyu. Naomba sasa mtumishi wa Mungu uendelee.
Namshukuru Mungu kwa sababu ya nafasi ambayo nimepata, nafasi ya upendeleo kabisa. Kuwa sehemu ya wageni rasmi katika tukio hili la leo.
Wengi wanalifahamu. Yesu amenitambulisha kwa nafasi mbalimbali kwa miaka ambayo Mungu amenijalia kuwepo hapa duniani. Kuna wakati alinitambulisha kama diwani wa kata hii kwa miaka 10. Kuna wengine walinitambua kama mfanyabiashara kwenye eneo hili. Lakini pia 2019 nilihama katika kanisa hili nikaondoka kwenda Mwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Nako kule Yesu ameendelea kunitambulisha kwa talanta mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kweli kuna sura ambazo niliziacha, lakini kuna wapendwa wengi wameongezeka, ni wageni wale wasionifahamu. Jina langu naitwa Benezeti mwana wa Bruno, ni mzaliwa tu wa hapo Runazi, nimeishi Kabindi sana, lakini kwa sasa niko Mwanza. Nawakaribisheni sana Mwanza. Nimebahatika kujenga pale Buhongwa na shughuli zangu nafanyia pale Lumumba katikati ya mji. Kwa wapendwa atakojaliwa kufika kule, kumbuka kwamba kuna ndugu yenu kule. Mtumishi wa Mungu na watumishi wote, Mungu awabariki sana kwa kazi nzuri mnayoifanya ya kuendeleza kazi njema ya Injili. Na kwa sababu leo ni siku ya kutoa fedha, sina maneno mengi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukweli, mtumishi wa Mungu pamoja na wapendwa, kuna mambo yamefanyika hapa yamebaki ni ushuhuda. Kwa macho ya nyama huwezi ukaamini kwamba hiki kilichofanyika leo kimefanyika hapa Kikomakoma. Naomba tumpigie Bwana sadaka ya makofi makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kila atakayesikia habari mpaka sikio lake itafanyaje? Haleluya. Jana nilikuwa natafakari, nilikuwa naongea, sinadhani mzee wa kanisa sijui ni nani, kana mzee wa kanisa ya. Kanasema hili wakati tunaanza kujenga hapa, mpaka leo kuna watu hawaamini kwamba jengo hili litakamilika. Bagamba katulebe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa neema ya Bwana, kwa neema ya nani? Wataona mkono wa Bwana. Bwana asifiwe. Mimi ni mchungaji wa kanisa langu pale nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Msishangae. Mimi ni familia yangu, yaani familia yangu mimi ndio mchungaji wake pale. Kwa mama mchungaji anawasalimia. Na washirika wangu pia wanawasalimia. Nina wafanyakazi na watendakazi ambao wanafanya kazi katika nyumba ya Bwana, nao pia wanawasalimia sana. Bwana asifiwe sana. Sasa baada ya hayo, nilitaka nije na mke wangu, lakini kwa bahati mbaya akasema nitabaki na kanisa hapa. Akasema basi tugawane, wewe endelea na mimi nikaifanye kazi ya nani? Kazi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa kuna shemeji yangu Mama Tuma, namuomba asogee hapa. Mimi kwa sababu pesa nilishachoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana, tukisema Yesu ametubariki si ni sawa? Kama watu wanajivunia waganga wa kienyeji, wacha na sisi tutambe na Yesu wetu. Sema amen. Haleluya. Unajua Yesu ni wa ajabu sana. Haleluya. Kuna kaka na kublandi. Unaonekana ni mtu wa tofauti sana hata kama una darasa la 7. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi hapa darasa la 7, lakini ukiliona kama nimemaliza chuo kikuu. Sema amen. Wakati nimeenda China mara ya kwanza, watu wakaniuliza ulikuwa unaongea lugha gani? Nikamwambia Yesu, yeye alikuwa anazungumza lugha nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu aliyeniwezesha kwenda kule, yeye alijua nitaongeaje. Nilikwenda, nimerudi, nimeonana na Wachina, nimeonana na wafanyabiashara wa China na biashara tunafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu ya nani? Ya huyu Yesu. Hebu mshangilie tena. Hebu baba mshangilie Yesu nisikie. Haleluya. Asante sana, asante sana. Basi wacha tuanze kuchapa hela. Haya. Anza kuhesabu hapo. Moja, 100,000. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 200,000.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 300,000. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 400,000. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 500,000. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 600,000. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 700,000. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 800,000. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 900,000. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Haleluya. Makofi kwa Yesu aliye hai. Lakini pia pale kanisani kwangu na watoto wapo watano ambao ni washirika wangu pale. Naomba na wenyewe watoelee 10,000 10,000. Bwana Yesu asifiwe sana. Isa, lakini tukasema mimi ni mshirika hapa, nimedumu hapa kwa miaka mingi sana. Tumeifanya kazi ya Mungu. Wakati nahamia hapa natokea Nyabusungu, tulikuta kanisa dogo sana la matofali, dogo sana. Baadaye Mungu akatusaidia na anaendelea kutusaidia na anaendelea kutusaidia zaidi na zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia nina marafiki zangu ambao wamenituma hela kidogo hapa na yeye pia niwakilishe. Kuna ndugu yangu, kaka yangu anaitwa Venant, amenituma shilingi 100,000, naomba iwakilishwe hapa. Asante. Hii pesa nimepewa na kijana wetu anaitwa Yusufu Daudi Bonze, yuko masomoni, lakini amesema unapokwenda kule naomba mchango wangu uwakilishe. Ameahidi shilingi 100,000, ila ametuma shilingi 50,000, amesema nyingine ataimaliza mwezi wa 7, mwisho wa kunukuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakati nikiwa hapa nilipigiwa na simu na rafiki yangu mmoja afisa ugavi anaitwa Mr. Philibert Filipo, yuko Katavi, ni mzaliwa hapa Kikomakoma. Yeye ameahidi mifuko 5 ya simenti na itawafikia. Philibert Filipo, mifuko 5 ya simenti, hiyo pesa itafika. Lakini pia Philibert Filipo, kuna rafiki yangu anaitwa Mandela Abel. Wakati nikiwa safarini naye pia alinipigia simu jana, hatukuonana. Yeye pia ameahidi shilingi 100,000 nayo itafika. Mandela Abel ni mdogo wake na marehemu Ezekiel au Chiba, wale wanaomfahamu, kwa ni rafiki yetu wa karibu sana. Anaitwa Mandela Abel, 100,000 ameahidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kwa sababu muda umeenda sana, nafasi sasa iliyobaki ni ya tukio maalum kabisa la mgeni wetu rasmi ambaye tulimwandaa, tulimuita naye ametukimbilia. Ni ndugu yetu, ni mpendwa wetu, Mimi huyu ndugu nimemfahamu muda mrefu sana kwa jina la Ponsiani, lakini sasa ukimtafuta tafute kwa jina la GM. Nilimfahamu kwa jina hilo. Ni mkurugenzi wa kampuni, mkandarasi wa ujenzi wa barabara mbalimbali na majengo mbalimbali pia. Nilimfahamu kupitia kaka yangu anamfahamu Mr. Theonest Kadogo, wamefanya kazi naye kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo tunashukuru sana, lakini mama amepewa nafasi pia hiyo ya upendeleo kama mgeni rasmi, ameambatana na mume wake. Niombe basi kanisa kwa uchumba
Bwana apewe sifa.
letu rasmi, bibi na bwana kama walivyoambatana katika tukio hili ni muhimu sana. Nitaomba kwa kweli tufurahi. Najua kuna wakati wanawaambia pesa sio viazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati ule wa zamani ulikuwa mtu akileta maembe, maviazi, akikosa soko anayaacha wapi? Anaacha sokoni. Kwa hiyo siku hizi fedha ni kitu cha thamani sana. Ukiona mtu amekutolea hata shilingi 10,000, sema amen. Kwa hiyo naomba basi kwa heshima na taadhima, unapomkaribisha kanisa wote tusimame kwa maana ya kushangilia Bwana, lakini pia kuwapongeza wageni wetu. Waheshimiwa, karibu sana, karibu sana, karibu sana hapa kwenye membari za Bwana. Ujisikie amani.
Aliyenipoza machungu na maneno ya walimwengu.
Makofi kwa Yesu.
Kweli Mungu sio mzungu, hakitirishi la majungu, hakuninyima yangu fungu. Amepindua ajenda,
Amen. Makofi makubwa kwa Yesu aliye hai.
amezifuta ajenda, amepindua ajenda.
Basi asante. Asante, naomba tukae. Basi kwa heshima na taadhima.
Mbuziani Gaspari, ni mzaliwa wa hapa Kabindi, lakini wengi nafikiri hawanifahamu. Kwa sasa niko Biharamulo, ndio naishi huko na pamoja na shughuli zangu. Mchungaji, na kushukuru sana, niliweza kupata mwaliko mwaka jana, lakini nikawa niko safari sikuweza kufika. Lakini leo nikasema niache shughuli zote nihakikishe nimefika. Kwa hiyo mimi pamoja na familia, kulingana na nimeona jengo mlipolifikisha kwa kweli inaridhisha. Sisi tunachangia nyumba ya Mungu milioni 5.
Wengine wanajigamba kuwa waoni Yanga tena damu damu. Wengine wanajigamba kuwa waoni Simba tena damu.
Amina. Basi baada ya kusema baba, naomba sasa mkaribishe mama, maana kwa protocol ndio wahasibu.
Ndio.
Sema amen. Mama mzuri, karibu sana useme neno.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina anaitwa Topista Birungi. Huyu ndo mume wangu.
Amina, amina.
Mimi ni mzaliwa wa Karagwe. Kuna baadhi ya watu humu waishafika kwetu. Basi tunamshukuru Mungu kwa nafasi hii. Kwa mwaka jana kweli hatukuweza kuja, lakini tulijisikia vibaya na lakini mchango tulituma. Pia mimi mume wangu anakuwa na shughuli nyingi sana. Kwa hiyo nimejitahidi. Yaani kila siku Waga tunaongeaga asubuhi na jioni kwa sababu ya shughuli zetu. Kwa asubuhi simsumbui, umeamkaje? Salama. Jioni sasa. Na lakini unakumbuka tarehe 28. Kwa nimekuwa nikimkumbusha mara kwa mara. Lakini pia baba mchungaji, pia umshukuru mama. Mama alitoka hapa kaja taratibu taratibu akafika. Kwa na mimi kupitia mama nilikuwa nasema hivi, wewe unakumbuka mama alitoka kule akaja kwa ajili ya hiyo shughuli? Kwa hiyo kwa maneno machache ni kwamba mume wangu pia anamheshimu mama yake. Basi sadaka haiangalii wewe unasali dhehebu gani, haiangalii wewe ni nani. Kwa Mwenyezi Mungu, kama unatambua kwamba Mungu ndio kila kitu. Kwa hiyo popote utakapotoa sadaka itafika mbele ya Mwenyezi Mungu. Na sisi tulikuwa na ujenzi wa kanisa kule kwetu mwezi wa 12, kuna watu walitoka huku wakaja kutuunga mkono. Sisi tunaviita ni mavuno kwa wale ambao mnasali RC, si ndio? Kuna watu walitoka hapa na kweli walituunga mkono na walichangamsha. Kwa hiyo yani tusingekosa kuja kwa hali yoyote. Alafu pia ili kanisa, mi waga ni mwongeaji, ni kama MC alivyosema, wewe anatafuta hela, mimi waga namsemea. Ili kanisa limetunza familia yetu. Kama sintawakwaza, naomba kila yeyote anayejua anatoka kwa Gaspari, ni familia ya Gaspari, aje hapa mbele muone hili kanisa linavyotunza familia yetu. Naomba mje mbele mkiongozwa na mama, na walioko nje naomba waje.
Familia ya Mzee Gaspari, wapendwa wetu, karibuni sana. Huko tukiwapigia makofi makubwa na kuonyesha upendo kabisa. Cha, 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 cha. Asante Yesu. Yes. Familia ya Mzee Gaspari, karibuni sana. Kwa upendo mkubwa tunawapenda. I love you. Karibuni sana.
Asante. Nadhani mna wengine nahisi wako nje, sababu hii familia waga wanajituma.
Yes.
Kwa hiyo unaweza ukakuta wako kwenye kazi huko nje.
Ndio. Amina sana.
Kwa hiyo baba mchungaji, nilichotaka kusema na kuonesha waumini ni kwamba ili kanisa limeshiriki sana kutujenga kiroho familia yetu.
Amina sana.
Kwa hiyo unaweza ukalea watoto, lakini kama hawako vizuri kiroho, familia itakuwa haina maana.
Ndio. Makofi kwa Yesu.
Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kupitia kanisa hii kuweza kuwalea familia yetu kiroho.
Ndio. Na ndio.
Na Mungu awabariki na muendelee kuwalea, na sisi pia tukiwa huko mtuombee.
Amina. Amina sana.
Sasa kabla hawajaenda, naomba mtawahesabu ni wangapi, tutaongeza pale hiyo hela ili mchungaji uendelee kuwaombea wazidi kufanikiwa na kufanikiwa na kufanikiwa.
Asante. Ndio. Amina sana.
Naomba murudi, na hisi idadi mtakuwa maisha hiyo.
Ngoja tuwahesabu. Pana pana. Ngoja, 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 ngoja. Kwenye hilo usifanye mchezo. 1, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Asante.
Na mwingine huyo hapo. Mkulima wa familia 12, naye ni mtoto. Asante sana. Asante sana sana.
Asante. Naomba alafu baada ya hapo ni
Ni 12,000 kubwa kwa maana 120,000. Makofi kwake tafadhali. Amina sana.
kwa sababu hapa ni familia, tutakuwa tunawaalika.
Ndio. Na bila shida.
Baba mchungaji tulimpa mtoto wetu, yupo Fura amemuoa mtoto wetu.
Ndio. Ndio.
Ehe, huyo hapo mkulima wetu.
Huyu hapo. Ndio.
Kwa hiyo kanisani hapa sisi kwa kweli ni nyumbani.
Amina sana.
Basi naomba nikabidhi.
Amina sana. Jamani, makofi kwake tafadhali.
Yesu. Asante Yesu. Barikiwe sana. Asante Yesu. Makofi kwa Yesu tena aliye jamani. Niseme nisiseme? Jamani, niseme nisiseme? Sasa mtu kama huyu akibarikiwa, kuna haja ya kuuliza maswali jamani? Nauliza tena jamani, mtu kama huyu na familia yake sijasikia. Kama wewe umeshuhudia muujiza, sema amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Bwana asifiwe sana. Jana nilikuwa naongea na mchungaji, ni juzi, kana mwambia Bwana mchungaji, haya makanisa yetu kuna watu wanasema haya makanisa madogo madogo hata ukiwaalika hawaji. Huyu baba najua na familia yake wana majukumu kweli, tena kweli majukumu makubwa sana. Sisi hatuwezi kusema tunafuga njiwa wala tunafuga sungura ukasema tuna wewe ni mfugaji. Ni masomo tulikuwa tunayapitia hapa. Tunasema we kama ni mfugaji wa njiwa na sungura, usiende kusema mimi ni mfugaji mbele ya wafugaji. Sema amen. Sasa vijana ile masomo wameyafanyia kazi, tunafurahi sana na nilichokiona wapendwa, sasa tuendelee kutafuta pesa. Sema amen. Tuendelee kutafuta nini? Mungu awabariki. Sasa niombe kwa protocol MC kama utakuwa namba moja mara kumalizia, mimi nimeishia hapo. Mungu akubariki baba. Asante sana.
Amen. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Basi hela zinaendelea kuja na hela hatuwezi kuzikataa. Kuna hela hii hapa isemee, alafu
Naomba kupitia madhabahu hii madhabahu naiamini na haijawahi kushindwa na haijawahi kuzaa mapooza. Bwana asifiwe sana. Haijawahi kuzaa nini? Mapooza. Kwa mchungaji, najua ukitamka neno tu wewe kila kitu kitakaa sawa. Mungu akubariki sana. Amina.
Kwanza kabisa ataileta. Lakini nimesimama hapa kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kiukweli nilikuwa na mzigo mzito. Tulikuwa hatulali, tulikuwa hatupumui. Kila ukikaa ukilala tu unaota harambee. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kubwa zaidi namshukuru Mungu kwa yote anayozidi kuyatenda. Mimi wakati naokoka nilikuja mimi kama mimi. Nilikuwa peke yangu. Nikijua labda ndugu zangu nimewaacha mbali kwa sababu nimechomoka kwenye dini, aidha watanitenga. Lakini kumbe Mungu ndipo anaendelea kuweka upendo. Baada ya pale alikuja mama yangu, lakini wakaja na watoto wengine wa dada na ndugu zangu wengine. Kubwa zaidi linalonifurahisha ni kakaangu. Huyu ni kakaangu mkubwa kabisa. Yaani kwa sasa namhesabu kama baba. Bwana Yesu asifiwe. Maana yeye ndiye mkubwa wetu, ndiye kifungua mimba kwa mama. Tunapomkimbilia huwa hatuachi. Yaani aliona kwamba hawa watu wana mzigo. Mama alisema ninapeleka kadi lakini siendi peke yangu, twende wote. Tulienda. Mwaka jana nilimpigia simu, wala hata sikupeleka barua. Nilisema kanisani wanahitaji tushike mkono. Kiukweli alitushika mkono mpaka mimi mwenyewe nilijishangaa. Sasa nikasema nikipeleka mimi itaonekana nimemzoea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tulienda na mama, tulipofika pale Wifa ananitania ananiambia siji. Jana tu yani tumecheka sana, mwambie Auda ananiambia siji. Kumbe alikuwa ananipiga surprise nimuone amefika kanisani. Kiukweli ninafurahi sana, lakini zaidi ya hapo namuinua Yesu Kristo aliyenileta mahali hapa. Maana ninauona mkono wake. Nilimwambia Mungu kama nina kibali mbele zako, naomba ndugu zangu wafike. Na mimi nafurahi, sina cha kuwapa.
Ninawaombea tu kwa Mungu, Mungu azidi kuwatunza. Wifi yangu, Mungu akubariki sana, nakupenda.
Wow, makofi jamani.
Kaka yangu, Mungu akubariki sana. Mungu wa mbinguni awabariki. Ninashukuru sana, maana ukiona umeenda sehemu wewe kama wewe, lakini mtu ana dini na imani nyingine, unamkimbilia na anakuja na kusapoti. Kwa kweli lazima ujinafasi. Yaani hapa nilipo nimenenepa ndani kwa ndani, ninajidai. Na mimi hata kama nimetoa kidogo, ninaamini kupitia mimi nimejenga, hata Mungu anajua kwamba nimejenga. Haleluya. Mungu wa mbinguni awabariki wote wageni mliotufikia. Ninasimama kuwashukuru tena, kuwashukuru kama mzee wa kanisa kiongozi. Na maana mambo yakikwama na kuwa kama vile nimekwamisha. Lakini kwa hapo mchungaji najiamini nina kibali mbele za Mungu. Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Asante mzee wa kanisa, tupokee hela karibu. Yes, 50,000 hiyo, 20, 30, 40, 50. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Katika hali ya kawaida watu tayari kuna hali ya udhaifu inaanza kuingia, si ndio? Mimi nadhani tuseme tu kwamba mbarikiwe kwa kazi nzuri ambayo tumeifanya na tunatamani sasa kuishia hapo, lakini hela hatutaacha kufanya nini? Kuzipokea. Yes. Haya, au mimi nimalize kabisa ili niahirishe. Haya, kwa ufupi sasa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Lakini angalau tupate assumption, wanasema wazungu, yani hela ambayo inasikika masikioni. Iweke vizuri hapo, tuwaambie watu kazi walioifanya, hizo 50 zinazoongezeka na zitakazoendelea kuja, nadhani mtaona namna ya kuziweka vizuri ili tuseme taarifa iliyokaa vizuri, maana hata ahadi huko sijui kama zimejumlishwa. Japo vizuri inatakiwaga kabisa mgeni rasmi anaondoka kwamba keshi E, ahadi E, jumla iliyofanyika E. Yaani unajua ulienda mahali fulani ilifanyika kazi hii. Na nadhani Roho wa Mungu ananisemesha. Amekusemesha peke yako. Yaani wakati tunakula mweke hayo mambo vizuri, mwisho tunakuja kutoa taarifa hapa. Yaani ngoma hii inaisha leo. Hapo anazungumza kama katibu. Kwa swali la kwanza hilo. Kesh taslimu, faida taslimu milioni 37,872,000.
Amenitengeneza, amenitengeneza huyu baba, amenibadilisha, amenitengeneza huyu baba, amenitengeneza.
Hiyo ni keshi. Hiyo ni keshi 37,872,000. Meza hiyo.